Asante kwa kufuatilia habari zetu. Tuunge mkono kwa kushare kwa wengine. Kama bado hujasubscribe, fanya hivyo sasa na ubonyeze alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata habari zetu mara tu zinapopakiwa hewani.
Jeshi la Polisi nchini limeonya kuwa baada ya Desemba 31 mwaka huu, makampuni binafsi ya ulinzi hayataruhusiwa kufanya shughuli zake kama hawajajisajili kwenye mfumo wa usimamizi wa sekta binafsi ya ulinzi kwa njia za kielektroniki. Kamishna msaidizi mwandamizi wa polisi nchini Narcis Misama ametoa onyo hilo jijini Dodoma katika mkutano na wamiliki wa makampuni binafsi ya ulinzi na kampuni ya Data Vision International iliyobuni mfumo wa kusimamia sekta binafsi nchini.
Tukaja tena na idadi ya watumishi na askari waliosajiliwa katika mfumo huu wa PSGP, huu mfumo wa usimamizi wa sekta binafsi ya ulinzi kwa njia ya kielektroniki. Of course, leo wewe utasema hakuna hata moja kwa sababu hilo zoezi kwako halitafika, bado halijafika. Lakini leo sasa ndo tumekuja kwa zoezi hili. Maana yake sasa utapashwa kusema. Sasa sisi hii itatusaidia kujua kwa idadi kubwa hii ya askari tulionao, wangapi wako kwenye mfumo. Na kwenye maelekezo yale tumesema kama nilivyosema mwanzo, unless kuwe na sababu ya kimsingi sana au kitu kikubwa sana kimejitokeza kimetuzuia, lakini mwisho wa mwaka huu tarehe 31 mwezi Disemba, kila mlinzi anayesimama kwenye lindo atapashwa awe ameingia kwenye mfumo huu. Kinyume cha hapa, sisi huyo mlinzi hatutamhitaji kwenye lindo. Narudia, unless kuna sababu za msingi sana zimejitokeza ambazo zimesababisha walinzi wetu, baadhi ya walinzi wetu wasiingie kwenye mfumo huu au sisi wenyewe tusiingie kwenye mfumo huu. Mojawapo ikiwa kwamba zoezi halijakufikia, hiyo itakuwa ni sababu ya msingi. Lakini kinyume cha hapa hapata kuwa na sababu. Na sisi tunaamini kwa spidi tunayokwenda nayo, kila kampuni tutaifikia kabla ya tarehe 31 Disemba.
Kamishna Misama akafafanua kuhusu suala la umri na sare za walinzi katika makampuni haya binafsi.
Kwa kampuni ambazo bado hawajabadilisha sare kwenda kwenye ile sare ambayo tumekubaliana, ambayo ni ya combat nyeusi au dark blue, lakini pia na katika mazingira machache machache shati jepesi jeupe au light blue, tutamuelekeza kwamba huyo mlinzi asiingie kwenye lindo. Swala la umri limefanyiwa marekebisho kidogo. Limefanyiwa marekebisho kidogo kwamba sasa anaweza pia akaajiriwa hata wa miaka 55, lakini itategemea, maana swala sio umri tu, lakini pia na afya ya huyu mtu unayemwajiri. Unaweza ukawa na umri mdogo lakini afya yako isiwe inatosha. Na afya ni swala lingine, ni la muonekano tu wa macho. Unanitizama mimi unasema huyu ana afya ya kutosha, yule hana afya ya kutosha. Kwa hiyo hata wa miaka 55 anaweza kuajiriwa.
Baadhi ya wamiliki wa makampuni binafsi ya ulinzi mkoani Dodoma wakaainisha changamoto zinazowakabili ili kukamilisha taratibu za kujisajili katika mfumo huo, huku mkurugenzi wa miradi kampuni ya Data Vision International akieleza utekelezaji wa zoezi hilo.
Mimi nasema tuko tayari, lakini kuwe na upana zaidi kwa jeshi la polisi. Jeshi la polisi tayari wana mafunzo ambayo wanaendesha mpaka sasa. Sisi Dodoma tukiwa tayari tumeshaanzishiwa mafunzo kwa maaskari wetu. Mimi nilikuwa ni shauri kwa wale wakufunzi, wale maaskari ambao tayari wanatoka kwenye mafunzo, wale waanze na hiyo Tanzudata ili ukuwe na mtiririko mzuri, kwa sababu wale wanaokwenda kufundishwa wanatoka kwenye makampuni ya ulinzi. Kwa hiyo ile Tanzudata yao ambao walikuwa wanaitaka, ni vema wakaichukua kutoka pale, kutoka kwenye yale mafunzo. Wakishamaliza wanawapa zile Tanzudata zao, inakuwa ni rahisi sasa kampuni ilikotoka na details zake zote, itawasaidia pia kuwajua wale ambao wanawafundisha.
Kampuni ya Data Vision International kwa kushirikiana na wadau wa sekta ya ulinzi binafsi Tumebuni mfumo ambao tunauita mfumo wa kusimamia sekta ya ulinzi binafsi Tanzania. Kwa neno la Kiingereza ni Private Security Governance Portal Project, ambao ni mfumo ambao utatumika rasmi sasa kuiratibu hii sekta ya ulinzi binafsi kwa kushirikiana na jeshi.
Asante kwa kufuatilia habari zetu. Tuunge mkono kwa kushia kwa wengine. Kama bado hujasubscribe, fanya hivyo sasa na ubonyeze alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata habari zetu mara tu zinapopakiwa hewani.